Na katika saa ya pili jamani, saa ya pili alilililililili. Kigelegele, sauti imekauka. Vero, mambo. Veronica Kakobe, wacha wewe huyo.
Be. Eh.
Shoga, kumbe una unywele mrefu na mrefu, siku ile ndo uliuvalia kilemba. Ukiwa unapika ni kweli wanasema ukiwa unapika hutakiwi kuacha kichwa wazi. Kwa hiyo unywele wako nilikuwa sijauona. Hebu fanya hivi shoga yangu niuone. Geuka hivi. Mkia si haba. Kwa hiyo mkia wa farasi huu, maana wa mbuzi mfupi sana, wako angalau kama wa farasi. Wow. Jamani Vero, karibu. Karibu EastAfricaRadio.
Asante. Asante sana.
Jamani Veronica Kakobe huyu ni mshindi wa Mamalishe msimu wa tatu wilaya ya Ubungo. Eti Ubungo jamani.
Ilala.
Ubungo mmeniroga mshindwe. Wilaya ya Ilala, kwa sababu tulikuwa pale Ilala kwenye viwanja vya serikali ya mtaa Vingunguti jijini Dar es Salaam, na walikuwa wanashindana kupika half cake. Kitu kimefanya nini mama?
Kiko juu.
Kiko juu, ndo ule maisha. Maisha si yako juu. Pita msaidie bwana dadako. Wewe vipi gentleman gani? Sasa vitu viko juu. Utaki kula upepo mzuri wewe? Hapo uko comfortable. Hapo unajisikiaje? Uko poa?
Vizuri eh.
Yeah. Kwa hiyo bwana pale wilaya ya Ilala mamalishe waliokutana pale walikuwa wanachuana kupika half cake. Kati ya wale wengi waliojitokeza walitokeza zaidi ya mamalishe 50. Machifu wakatembeza mchujo pale wakapatikana watano. Sasa kati ya wale watano Veronica aliibuka kidedea mkali wa pishi la half cake wilaya ya Ilala. Kwa hiyo tuko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu, amejisikiaje, tutapata historia yake, kwa sababu lengo letu sisi Mamamia kuendesha kampeni hii ya kuongezea thamani mamalishe ni kuwa boost kutoka chini angalau wafike mahali fulani hivi, mtaji uongezeke, alafu wamudu kufanya mambo ambayo wao hawakumudu kufanya, kwa sababu hiyo iko wazi. Mamalishe wengi nchini Tanzania yani wanaamka alfajiri, wanalala usiku wa manane, lakini kile wanachokipata kiukweli hakikidhi mahitaji yao. Kwa hiyo lengo la hii kampeni ya kuongezea thamani ni angalau tubusti mitaji yao waweze kumudu maisha gharama kama wengine wanavyoweza kuzimudu. Kwa kweli wawe na nyumba wajenge, waweze kufanya vitu vingine kama alikuwa yeye kazi yake tu eneo lake la biashara, kama alikuwa tu anapika wali au ugali au vitafunwa lakini hana juice, sisi kupitia wadhamini wanaotuwezesha tumwezeshe aweze kumiliki kafriji au freezer, ili ajiongeze sasa, atengeneze na juice ili wateja wanapokuja pale na juice waipate hapo hapo kwa mamalishe, na kwa hivyo anakuwa anaongeza mtaji wake. Kwa hiyo tuko naye hapa mpaka 6 kamili za mchana. Mimi ni Rita Chwalo, karibu Vero.
Be.
Mambo, karibu sana EastAfricaRadio.
Asante.
Umeingia mazingira umeyaona, umeenjoy?
Eh.
Wageni wengi wakifika wanapenda mazingira ya pale tu unapoanza mlangoni mpaka ukifika studio.
Mm.
Ni mara yako kwa ngapi kuingia studio?
Mara yangu ya kwanza.
Hujawahi kuingia studio yoyote nchini hapa?
Sijawahi.
Ndio maana macho yanakutoka hatari shoga yangu. Tuambie Veronica Kakobe ni nani? Alizaliwa wapi? Mwaka gani? Ilikuwa kijiji gani? Alikujaje kujaje Dar es Salaam? Alikuja na shangazi kaja, alikuja na mkokoteni? Tupe historia yako kidogo watu wakufahamu, ili tunaposema kwamba tunabadilisha maisha ya mamalishe hawa wa Tanzania waelewe kwamba tunabadilisha kweli na sio tunawatafuta mamalishe wa mchongo. Tunawataka wale halisi kabisa walio na maisha ya duni ili tuweze kuwa boost mitaji yao wafike na wao wawe mabosi. Karibu.
Asante. Veronica Kakobe alizaliwa Musoma, wilaya ya Bunda, kijiji Susi.
Kijiji cha Susi.
Na nilisoma shule ya msingi Kabirizi, baadaye ya kumaliza 2016 nikaja Dar es Salaam kwa dada yangu.
2016.
Nilipokuja kwa dada yangu nikakaa kaa, nimekaa kama hadi 2019 nikapata mimba, nilipopata mimba nikarudi nyumbani tena.
2019 hiyo.
Baadaye nilipojifungua 2020 na ngapi?
2020 nikarudi tena Dar es Salaam. Ndo nikaanza na kazi za matilie, nikajifunza na mimi kupika keki, nikawa nauza hivyo.
Kwa tunavyozungumza mtoto yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Kwa nini ulimwacha sasa?
Nilimwacha na dada yangu na kuna mdogo wetu tunaishi naye mwingine.
Yaani kwa nini yani ulimwacha? Sababu gani za kumwacha? Kwa nini uliamua kumwacha na dada?
Kwa sababu ni mbali sana kufika hadi huku na mtoto.
Na lengo lako ni kupambana kwenye maisha. Okay. Ehe, 2000 na ngapi ulianza kujifunza kupika half cake?
2021.
Kwa ulianza moja kwa moja na half cake?
Nilianza kupika sambusa, nikaona sambusa moto. Nikaacha, nikasema ngoja nipike halfcake. Ndio nikawa napika halfcake. Kuna mkaka mmoja anaitwa Dua, nikawa nampelekea ananiuzia, nyingine nauza mimi mwenyewe.
Kwa una uzoefu wa miaka mingapi kwenye pishi la half cake?
Na kama mwaka na nusu.
Sawa, tupe historia yako toka ulipokuja Dar es Salaam hiyo mwaka 2016 kwa mara ya kwanza ukawa unaishi na dada. Ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa tu nyumbani.
Sogelea kipaza sauti nyonyo. Ehe.
Nilikuwa tu nyumbani. Sina kazi yoyote. Nikipata tenda za kwenda kufua naenda nafua basi.
Ehe. Sawa. Na dadako ni dada wa tumbo moja?
Hapana. Mtoto wa mamangu mkubwa.
Ndio. Ilikuwaje akakuita Dar es Salaam?
Mimi ndo nilimwambia mimi sitaki kukaa kijijini. Bora nije huko hata nitafute kazi.
Kijijini kwani kuna shida gani?
Kijijini shida. Kijijini shida zipo nyingi.
Tuambie wewe changamoto ulikuwa unazozipitia kule kijijini.
Sasa mimi sipendi kukaa kijijini. Maana kijijini akulima, jua kali. Ukija mjini afadhali hata unabadilisha mawazo, unakuwa unajifunza funza vitu. Kama hivi leo nimefika hapa. Ningekuwa kijijini nisingefika na hata msingenijua.
Ndio. Na kule kijijini ulisema ulikuwa unaishi na nani?
Na mama yangu.
Ndio. Baba yuko wapi?
Babangu alishafariki.
Mwaka gani na ulikuwa na miaka mingapi?
Alifariki mimi bado mdogo. Nahisi kama nina mwaka.
Mwaka mmoja. Kwa hiyo ni wewe ndio mtoto wa mwisho?
Hapana, mamangu alimaliza akaenda akaolewa.
Kwa hiyo una wadogo wengine kutoka kwa baba mwingine ambao ni wangapi?
Wapo watatu.
Na kwa mara kwanza wakati unamwambia mama mimi nataka kwenda Dar es Salaam, mama lilipokeaje?
Kwanza nilianza kumwambia mama yangu mdogo, akaniambia kuna mtu anataka kwenda, njoo uje uende naye. Mama akaniambia wewe nenda tu, lakini ni mbali huko. Ukipata shida utajua mwenyewe.
Ndio.
Na kweli na mimi nikasema mimi naenda.
Wakati huyu mtoto wa mamako mkubwa huku Dar es Salaam alikuwa yeye ana miaka mingapi? Yaani toka awe amefika Dar es Salaam.
Nahisi kaja kuanzia 2009.
Kwa hiyo alikuwa mwenyeji huku. Na ameolewa?
Hajaolewa na yeye.
Kwa mko mnaishi wote, watoto hamjaolewa? Hebu tuambie maisha yalikuwaje?
Maisha ya kukaa bila mume magumu. Maana kila kitu unajitafutia mwenyewe. Upambane mwenyewe upate kulipa kodi, upate kula.
Na mlikuwa mnaishi wapi?
Mwanzoni tulikuwa tunakaa nanili wapi?
Manzese.
Manzese nanili.
Vero naniungia.
Tulikuwa tunakaa Mburahati.
Sasa hivi mnaishi wapi? Mburahati Kigogo. Okay. Na sasa hivi mnaishi wapi? Zangu nataka kuniungia.
Sasa hivi
Ndo Manzese yote hiyo eh? Kwa hiyo niko vizuri.
Mburahati.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu niko vizuri. Ndiyo. Na Manzese kodi mlikuwa mnalipaje? Shilingi ngapi?
Ilikuwa 45,000.
Sasa wewe na dada mlikuwa mnapataje 45,000? Na wewe shoga kazi ulikuwa una na dada kazi alikuwa hana.
Mama Baadaye mimi nikaanza kupika kazi ya matilie, alikuwa ananipa 5,000.
Ngoja utakuja uniambie hilo vizuri mwenzangu. Hatari, kumbe Mungu amekusaidia Vero eh? Yaani ile kuibuka pale wewe ndo mkali wa pishi la half cake, Mungu amekusaidia eh? I say, tutarudi. Mimi ni Richard Chwalo, niko na Veronica Kakobe hapa, mama lishe ambaye ni mkali wa pishi la half cake wilaya ya Vingunguti. Wiki iliyopita tumehitimisha msimu wa 3 wa mama lishe kwa kishindo. Hatari. Ehe, Vero, kuna swali nilikuuliza mama kwamba wewe na dada mlikuwa mnaishije Dar es Salaam hapa, kwa sababu wote mlikuwa hamna kazi huko Kigogo, mlikuwa mnafanya shughuli gani? Utakuja unijibu hilo. Vero, mlikuwa mnaishije na dada?
Nimaliza mimi nikatafuta kazi za matilie nikafanya.
Ehe. Kigogo. Kuna sasa hivi mnaishi wapi?
Ilala Boma.
Ilala Boma. Ilala Boma kodi shilingi ngapi? Hiyo hiyo 45.
40,000.
40,000. Okay. Tuambie maisha jinsi yalivyokuwa magumu wewe na dada yako.
Maisha yalikuwa magumu, ndo nikawa naendelea kufanya kazi za matilie, maana siku nyingine bosi mwenyewe anipe 3,000.
Ah, ulifanya kwa bosi sasa. Mama lishe, sisi tunasema mama lishe. Tunatumia mama lishe, hatutumii mama ntilie.
Nikafanya kwa maisha, nilivyofanya nikaona kazi yenyewe, ndo nikaanza kupika mie half keki zangu. Huku nikawa naenda, huku nikitoka napika half keki. Nikitoka napika, nikamaliza nikaacha, nikawa nauza mwenyewe. Nauza mimi mwenyewe half keki na sambusa. Nyingine napeleka kwenye duka.
Ndio. Kigogo huko. Sawa, na sasa hivi?
Sasa hivi napika half keki.
Unazipeleka wapi?
Napeleka kwenye duka na nauza, nafanya na kazi nyingine.
Kazi gani?
Nauza chupi.
Ah, okay. Unauza nguo za ndani. Ni nzuri, unajiongeza. Sasa tukija kwenye kampeni yetu ya mama lishe, we hii ulisikia kutoka wapi?
Kwenye TV. Nikasema na mimi ngoja niende. Kwanza nilianza kusema tu kiutani utani. Huyo dadangu akaniambia nenda ukajaribu na wewe labda unaweza ukaweza. Akasema kweli mimi ninavyoogopa hivi. Akaniambia twende nitakupeleka, na kweli akanipeleka.
Kwa siku pale tuko Ilala, dada ndo alikuwa amekuleta.
Ndio kuja naye siku ile. Na kweli Mungu sio mkubwa. Mimi ndo nikamshinda.
Mungu sio mkubwa tena au Mungu mkubwa?
Mungu mkubwa.
Shoga yangu.
Mungu mkubwa, mimi ndo nikachukua kiwanja.
Sawa, na kwenye TV uliona tangazo tukiwa wapi?
Ilikuwa ile la wapi? Nilianza kuona ila nanili
Temeke, Kalmati.
Nini zile?
Kalmati ilikuwa ni Kigamboni.
Nilianza kuona ile ya sambusa.
Ah, kwa sambusa umeota shoga yangu, labda kwa sababu unazipika.
La sambusa afu na lile la nini ile donut.
Ndiye.
Ile la donut ndo nilisema na mimi ngoja nikajaribu.
Ah, la donut. Donut tulikuwa Ubungo.
Nikasema na mimi ngoja nikajaribu labda naweza. Kwanza nilikuwa siamini kama pale hata nitapita. Maana kwa watu waliokuwa pale. Kwa najua hapa sipiti.
Kwa hiyo unataka kuniambia ina maana Ubungo pia ulikuwepo?
Ubungo sikuwepo. Niliangalia tu kwenye TV.
Okay, Ndio tuendelee sasa. Ukafika Ilala.
Nikaenda nikaandikisha, baadaye nikakaa paka
Kwanza wakati tunasema tunakuja Ilala, ulipoliona tangazo, ulikuwa unajisikiaje ndani?
nilikuwa najisikia vizuri. Nikajisikia furaha, nikasema hapa labda lazima na mimi niende.
Sawa, endelea, funguka mama. Ukasema lazima uende ukaje, upokuta watu pale.
Kwanza mimi
Yaani Vero kwenye kujieleza, mbona sio shida? Yaani jielezee mama, funguka
niliwahi kufika mapema, nilikuta watu sio wengi, nilifika kama saa 1.
Mambo si hayo, tiririka mama.
Nikaenda nikajiandikisha pale kwenye basi, nimkuta mdada si kuna mdada nikajiandikisha, akatuambia twende tukakae tusubirie mpaka majaji watakapokuja.
Hiyo sitamsowoya.
Kakaa kasubiria majaji wakaja, kaenda kwenye usaili, kagua vitu. Baadaye Kuja kuita wale watano bora na mimi nikawemo.
Uliamini kwanza kama umepita tano bora?
Sikuamini.
Walikuuliza maswali gani majaji?
Majaji waliniuliza tu unakaa wapi, nikawaambia, nikaonesha vitu vyangu basi.
Wakahoji vifaa ulivyo navyo? Wakavipekua pekua kidogo.
Niliwaonesha vyote nikatoa, wakaniambia haya basi nenda. Baadaye kwenda kuita majina na mimi
Tano bora. Nilikuwa nafikiri umekaa mbele kabisa. Ulifika saa ngapi uwanjani?
Nilifika saa 1.
Shoga yangu saa 1 tu ulikuwa pale. Mlikuwa kama wangapi? Uliwakuta wengine wangapi?
Nikuta kuna yule mama bonge bonge wale waliokuwa wamevaa nini? Aproni wale wawili niliwakuta.
Yule mweupe mweupe.
Na wengine walikuwepo sio wengi.
Good. Okay. Na ulivyowakuta wale na walivyonona shoga yangu na ulivyojiangalia.
Kwanza nikasema hawa mama wote hawa mimi nitapita, wanaonekana hawa makoki hawa.
Ndio.
Nikasema ngoja na mimi labda naweza nikapita. Kwanza walikuwa wananiangalia, wanaona mwili mwenyewe mdogo mdogo huyu.
Ndio, wewe na Yusa baba mmoja mama mmoja.
Naambia haya, ndio hapo nikakaa. Baadaye ndo nikaja kuanza kupika. Kwenye kupika nikakanda vizuri tena, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kukanda. Nikakanda, nikamaliza nikakata mafuta. Sasa mafuta yale ya kunitoa povu yale. Nikamwambia jaji akaniambiaje, mafuta hayajachemka. Nikamwambia half keki zinatakiwa mafuta yasichemke, yawe tu
Afu unajua alikutega kwa hilo swali ili akuone,
Nikamwambia yanatakiwa yasichemke. Akaniambia haya. Kaendelea. Kwenye kupika, kamaliza, kaeka vitu vyetu vizuri. Kwanza walivyoonja tu, walivyoanza tu kuonja zilipobakia kidogo nikasema hapa lazima mimi.
Utashinda. Oh jamani.
Na wale mama wakawa wananiambia, shoga yangu utashinda wewe. Utashinda wewe.
Wale wenzio. Kwa nini walikuwa wanakuambia hivyo?
Si walikuja wakaonja keki zangu. Kwanza walikuwa wanazigawana gawana.
Pale pale vile.
Wakawa wananiambia utashinda wewe.
Makubwa jongo.
Kuna mama aliniletea kidude cha kunandi kutolea, akaniambia
Wewe ulikuwa unageuzia na kisu. Yeye alikutolea kimwiko, alikuletea kimwiko.
Nilikuwa nageuzia kisu maana mimi siwezi kugeuzia kile kimwiko.
Basi shoga yangu tulivyokuona hauna mwiko tukasema huna mwiko.
Nilikuwa nao kwenye fuko ila siwezaki kugeuzia vile. Labda na kijiko saa.
Ndio. Sasa ndo zikaanza kutangazwa sasa, watano, wanne, muda wote ule wanatangazwa watatu, mkabaki wawili. Mvobaki wawili.
Nilipobaki wawili alivyosema tu maganda ya limao, nikasema mimi ndo nimekuja nayo.
Kwanza hapo tuongee shoga yangu kwenye ganda la limao. Hivyo kumbe half cake unaweza ukananie ukapikia maganda ya limao, na kitu gani kingine unaweza ukapika kwenye half cake?
Kwenye half keki, sema mimi niliweka na nini?
Ukaweka, yani ukaweka.
Maganda ya limao na limao yenyewe na ile rangi ile kidogo, chumvi, maziwa ya unga, maziwa ya maji na sukari na mafuta na vanila.
Ndio. Ulikuwa umejipanga shoga yangu.
Nilikuwa nimejipanga kweli kweli, tena niviandaa usiku vyote.
Hatari.
Nikasema hapa. Kwanza nilivyokuwa wengine wanatoa nikasema hapa kweli mimi nitapita hapa. Mbona kila nilichobeba na wengine wamekuja nazo. Huyo dadangu akaniambia, wanaweza wakawa wamebeba tu kwenda pale wakawa hawawezi kupika. Nikasema tutaona.
Ndio.
Ndio nilivyotangaza mshindi, nililia maana sikuamini.
Kwa nini haukuamini?
Sasa sikuamini kama mimi ndo nitashinda na mimi nitamiliki kiwanja changu jamani.
Haya mama, siku ya mita 600 hizo hapo umepata.
Pia.
Tueleze.
Hapo kilichobakia ni mimi mwenyewe kujipanga, nianze hata kujenga.
Okay, kwa una mkakati lini?
Mkakati wa kwanza kujenga kidogo kidogo, yani nikiwa napata hata 10,000 yangu sasa hivi naweka. Sasa hivi nitajifunza hata na mimi kuweka hela.
Zamani ulikuwa uweki hela?
Nilikuwa naweka lakini ndo mambo mengi.
Tuambie nyumbani umewataarifu Musoma kule?
Nimempigia mama yangu kafurahi huyo.
Nikampigia na huyo mamangu mdogo akaniambia, mimi nilikuwa nakwambia hiyo Dar es Salaam ya kwako hiyo.
Ah, yamekuwa hayo. Ah, yule aliyekuunganisha uje.
Nilikuwa nakwambia hiyo Dar es Salaam ya kwako.
Oh. Na alishakwambiaga hivyo kweli?
Ananiambiaga mwenyewe nikiongeaga naye. Anaanza kuniambia, "Wow, kae utulie."
Baba wa mtoto yuko wapi?
Yupo.
Yeye anafanya mishemishe gani?
Yeye ni fundi bomba.
Okay, matunzo mtoto anakumbuka lakini au ndo wale wale?
Kidogo kidogo.
Ah, yeye hajakutelekeza eh? Oh, okay, anakupeleka huduma kwa mtoto kama kawaida. Sasa ndo wakati umlete mtoto Dar es Salaam jamani, na wewe Vero.
Tamleta.
Hivi tulikuwa tunakufahamu sisi?
Hapana.
Labda tulikuchonga, ni tuliona mama lishe wa mchongo.
Ni tulikuwa tufahamu kwanza, ndo siku ile kufika pale kwanza nilikuwa nashangaa. Hawa naonaga kwenye TV ndo hawa. Mbona hawajabadilika?
Ah, ukatuona tuko vile vile.
Nikasema leo na mimi nimewaona.
Ukafurahi. Mbona hata ukuonyesha shobo shoga yangu? Mbona ukutushobokea?
Sinaga shobo mimi.
Ah, Vero.
Kweli? Sinaga shobo.
Nimeipenda hiyo. Unaga shobo, una mambo ya kushobokea shobokea mtu. Ana umaarufu wake huko huko akafie mbele.
Sinaga.
Kumbe wewe jeuri.
Hapana, sio.
Wow. Hebu tuambie unawaambiaje mama lishe wengine? Maana wengi wanadhani kwamba tulikuwa tuna watu wetu tuliowapanga.
Hamna cha kumpanga mtu. Yaani wewe tu na kujiamini kwako na kupika kwako ndo kuna kukupa kiwanja.
Ndio. Wow.
We mwenyewe ujikubali, ujue naenda kufanya kazi gani na nafanya kazi gani.
Ehe. Wow.
Utatoa kitu chako kizuri.
Wow. Kumbe unaongea. Kumbe Vero unaongea mpaka lakini mtu umzoee. Wow. Nimefurahi. Baba wa mtoto naye vipi? Umempa taarifa amezipata?
Nilimwambia
Ah, mnawasiliana kama kawaida?
naongeaga naye ila sio kivile. Kawaida.
Sasa na hapo nyuma mtu kumtetea kwamba matunzo analeta mtoto au anayapeleka moja kwa moja huko huko Musoma.
Hapana. Anatuma. Kama siku nyingine mama yangu anamtumia mama yangu, siku nyingine namwambia kama hiki, kama akiwa anaumwa mtoto namwambia.
Sawa sawa. Tunashukuru na sisi tumefurahi kukufahamu Vero.
Asante, na mimi furahi.
Kuna mabadiliko yote toka tulipokutangaza kwamba wewe ndio mpishi wa mkali wa pishi la halfcake? Ila
Mabadiliko yapo, kila mtu nikikutana naye ananiambia, kumbe wewe ni mkali hivyo. Tumekuona kwenye TV. Au dada yako?
We
Naambia mimi. Wengine naambia dada yangu.
nani sasa dadako?
Naambia dada yangu. Eti, mbona umefanana hivyo na dada yangu?
Umefanana nani sasa?
Na wadanganya kwamba ni dada yangu.
Kwa Yusta au kwa mimi? Yaani
Yaani wakiniambia kwamba tumekuona kwenye TV.
unawaambia sio wewe dada yako. Nikadhani kwamba alikwambia kwamba umefanana na mimi au Yusta.
Hapana.
Okay, wow. Wito wako kwa mamalishe wote wakazi wa Dar es Salaam.
Wajiamini jamani.
Kitu gani cha kuongeza, cha kuboresha maana kuna vitu ulijifunza kutoka kwa majaji siku ile.
Kitu cha kuongeza.
Yaani kuna kitu ulijifunza kwa majaji siku ile wakati wanazungumza na mamalishe. Kumbuka pia alikuwepo Azama, alikuja pale Avija Omari kuatia moyo mamalishe. Ukumbuke wewe siku ile ulikuwa umechanganyikiwa kabisa uelewe.
Nakwambia nipata hadi homa. Hadi bado nichemka.
Siku ile ulikuwa unaumwa.
Nilikuwa siumwi, nilienda pale siumwi, lakini mwili ulianza kuchemka ghafla tu uoga.
Wakati gani?
Wakati kabla hajaanza kusoma ile tano bora, nilisikia mwili kabisa wa moto.
Homa ya ghafla. Kwa hiyo si pale tunaongea unaona tupiga makelele.
Nakwambia hata nilikuwa yani mawazo yako mbali. Kwanza nawaza mimi nitaendaje pale? Hata kwenye kupima hivi vitu nilikuwa napima, natetemeka, natetemeka, ila baadaye kaja nikasema Shazoea hapa. Sasa nikawa sina hofu kabisa.
Jamani. Basi Vero, si tunakupenda, tunakutakia kila laheri kwenye ishu zako za mapambano ya uweze kutoka. Tunakufurahia sana.
Amina, asanteni.